Habarini za hivi ni mchana asubuhi sasa. Bado ni asubuhi. Habari za asubuhi. Naitwa Deogratius Mboya. Ni stand up comedian, ni msanii. Lakini pia ninatokea kwenye kampuni, ninatokea kwenye tunasema ni zizi la comedians wa Watubaki. Mimi ni kiongozi pale. Comedians wa Watubaki ikiwemo mimi mwenyewe, tutakuwepo, tutashirikiana na wenzetu wa Bando la Kicheko kwa ajili ya kufanya au kupeleka burudani ya stand up comedy vyuoni. So mengi yameshazungumzwa with regards to why we are going there, lakini kingine tu ambacho naweza kusema mwisho wa siku tunajaribu kuleta burudani mpya kwenye jamii ya Kitanzania, na since it's ni kitu kidogo tunajenga kuanzia chini. Tumekuwa tukifanya kwa mfano Watubaki, tufanya show zetu kila mwisho wa mwezi au kila mwezi niseme, lakini pia understanding kwamba ukijaribu ukiwa unajenga soko, sio kikundi tu au watu wachache ambao wanapatikana Kinondoni, lakini tunazungumzia nchi nzima. Then kama ni kweli tunajenga soko na utamaduni wa stand up comedy au ucheshi wa majukwaani wa wima. Sasa sijui kama it's the proper term.
Ucheshi wima, Ucheshi wima.
Ni ucheshi wima? Yes. So we are also tunaenda vyuoni kwa mantiki ya kwamba wao ndo professionals wa kesho, yaani wao ndo utakutana nao maofisini, wao ndo watakaa kwenye bodi za makampuni, wao ndo wataajiriwa na serikali kesho na kesho kutwa. So ni katika kujenga, as I said, the culture au kujenga soko la stand up comedy Tanzania la leo, kesho na baadaye. So wanachuo, hii ni ya bure kabisa, hii ni ya bure. Tutakuwa chuoni kwako, cha msingi ni kuwahi. Kuwahi kwa sababu siti ni chache, sio?
ID tu.
Sisi tumejipanga kwa kweli, kwa sababu sisi tumeamua kulichukulia serious hii swala la ujinga. Sisi tumejipanga. We have a lot to say. As I always say, comedy is a language, ni lugha. Kuna vitu mbalimbali tutavizungumza kwa kutumia hiyo lugha ya comedy. Kisha kusema hii kamera inafanya kazi. Hebu geuzia huku, geuzia kwa huku basi.
Mwana waonekane.
Nao waonekane some of the yo, seriously, some of the comedians ambao watakuwepo.
Some of the comedians here.
Yeah.
Kwa sababu style.
Mbona ugeuzi?
Anataka afanye hivi.
Nani atakufanya? Ah, huyo hapa. Asanteni.